فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا تقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Na hii neema utaijua insha Allah katika khutba hii. Kwa nini mimi na wewe inatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila lahdha? Inatosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha. Lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesheni nyinyi, basi hakuna mizani au miqyas ya kupima neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatosha wewe tu kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala kulli hal. Na baada hapo kukumbusha ibada ambayo wengi wameghafilika nayo, na ni ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndugu zangu ni moja katika suluhisho ya maisha ya mwanadamu, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitilia mkazo, akawaamrisha viumbe waliokuwa bora na ni malaika, na baada ya kuamrisha malaika hakusema watu, akawaamrisha waumini ambaye ni mimi na wewe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La shaka ahadithi ni nyingi sana za kuonesha umuhimu kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana haja na sala zako wewe, hauongezi chochote katika rasidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kukumbushia jambo zima la uchamungu, taqwa. Taqwa ni wewe kufuata ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Na taarifu nzuri kabisa ni ya Talq ibn Habib alipoulizwa takwa ni kitu gani, akasema an ta'tu bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Taqwa ni wewe kufuata amri za Allah ala nuri min Allah, ala kitab wa sunna, tarju thawab Allah, unafanya haya yote kutaka ridhaa ya Allah, ikhlas. Wa an tatruk al-maasi, na kuacha maasi, ala nuri min Allah, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, takhaf adhab Allah, ukaacha hayo kwa sababu ya kuogopa adhabu ya Allah. Hii taqwa. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya leo ndugu zangu ni maudhui ambaye nadra sana kuzungumziwa, na kichwa cha habari ni Uislamu umeweka wapi wale ambao ni walemavu.
Wale ambao ni disabled, Uislamu imeweka wapi? Hii dini ya Uislamu imewatukuza, imeweka sehemu gani? Nasibu yao katika hii dini ni nini? Ama Uislamu umewapatia daraja gani hawa walemavu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake baligha ametuumba sisi tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi miili yetu, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima macho, wengine hawana miguu, wengine walikuwa na miguu, walikuwa na macho, lakini kwa sababu ya mtihani katika ulimwengu huu wakapoteza wengine macho yao, wengine wakapoteza miguu yao. Tukatofautiana katika hilo. Hata rangi zetu sio sawa. Kuna wale ambao rangi zao ni maji ya kunde, kuna wale ambao ni weupe, kuna wale ambao ni weusi, na vile vile hata katika uwezo wa kimaisha tupo tofauti. Lakini hii Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapatia hawa ambaye ni walemavu kwamba wao ni watu duni. Yenda ikawa wewe ni mlemavu miguu yako, lakini akili yako inamshinda yule mwenye miguu miwili. Yenda ikawa huoni macho yako, lakini ukawaongoza wenye macho. Yenda ikawa wewe huna miguu wala mikono, lakini ukawaelekeza wenye miguu na mikono katika maisha yao. Na hii kuwa na upungufu wa miili na kasoro za ulemavu ni mojawapo katika hikma kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni rahma katika ulimwengu huu. Hao unaoona ambao ni madhaifu, ambao ni vipofu, viwete, wazimu, hawana akili, hawa wote Mwenyezi Mungu amewaweka ni sababu kwamba wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala yansur hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu ananusuru umma kupitia hawa madhaifu.
Da'watihim, wa dua zao, wa salatihim, na sala zao, wa ikhlasihim, na ikhlas zao. Hawa viwete wakati mwingine wakinyanyua mikono yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akateremsha rahma yake ya mvua. Hawa vipofu kwa sababu ya ile ibtilaa Mwenyezi Mungu amewapatia, Mwenyezi Mungu akaninusuru mimi na wewe ambaye tuko kamili. Lakini sasa swali la kujiuliza, hawa watu tumewaweka wapi leo? Hii ni rahma kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii vile vile ni risala kwa kila ambaye ni mubtala, ambaye amepata mtihani kwamba hana miguu au hana macho, ajue kuna wema waliotangulia walipata hayo. Bal baadhi ya maulama walikuwa ni vipofu, wengine walikuwa na ugonjwa wa ngozi, wengine walikuwa hawatembei. Ukifungua vitabu vya tarikh utakutana na aksas, lakini wao walikuwa ni khair, ni watu bora katika ardhi hii. Wa ala sabili mithal, Urwa ibn Zubair, Urwa alim min ulama alislam rahmatullahi alayhi. Urwa alipata maradhi ya saratani, kansa ya mguu. Na Urwa ibn Zubair ni mmoja katika wanafunzi wa masahaba. Alikuwa ni mtu mwenye wara, ni mtu mcha Mungu, zahid, alim min ulama alislam. Mguu wake umepata maradhi ya kansa, lazima akatwe mguu. Wale matabibu wakamwambia Urwa, hatuwezi kukata mguu wako mpaka akili yako ipotezwe. Leo madaktari wanaita anesthesia. Ukitaka kumfanyia mtu amalia operation, lazima umdunge sindano ya ganzi. Miaka hiyo hakuna sindano ya ganzi. Ganzi ilikuwa ni ulevi. Upewe mvinyo akili yako ipotee, ulewe ndio waweze kufanya amalia. Mguu umeanza kuoza na lazima akatwe, maumivu ni mazito. Urwa anawaambia wale matabibu, ikiwa mnataka kukata mguu wangu, basi mningoje mimi nikiingia ndani ya sala, kwa sababu hichi kichwa ambacho kimemhifadhi Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na Qur'ani haviwezi kuingiza mvinyo. Aliyeleta maradhi haya ni Allah, na Siwezi kumuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutafuta tiba. Urwa akawaambia kama alivyoeleza Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anasema Urwa aliingia kwenye sala, angalia khushu waliokuwa nao wale salafu na salih. Alipoingia ndani ya sala, ndio wale majamaa wakachukua mguu wake wanaukata, yeye hana habari. Ya salam, yani ni khushu aina gani? Mtu anaingia kwenye swala, dunia yote anaiacha nyuma, anakatwa mguu, hana habari. Na wallahi kama haikutajwa na Imam Adh-Dhahabi na maulama wa salaf, tungesema hizi ni min qasas al-khiyal, tungesema hizi ni story tu za imagination, lakini kisa chenye ni thabit. Akakatwa mguu. Alipokatwa mguu, alipomaliza kuswali akapoteza fahamu. Fahamu yake ikirudi, anaambia Urwa, mtoto wako amepigwa na ngamia teke la kichwa, amekufa. Allahu akbar. Ibtilaa juu ibtilaa. Maneno yake ilikuwa nini? Anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ulinipa viungo vinne, adha nne, umechukua moja umeniachia tatu, ukanipa watoto sita, ukamchukua moja ukanibakishia watano. Alhamdulillah ala kulli hal. Haula rijal, hawa ndio wanaume ambao walikuwa wanajua kwamba ibtilaa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na thawabu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ridhaa ndio katika ibada kubwa kabisa, mtu kuridhika na ile qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Urwa ibn Zubair anapata habari hizi, anamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala kulli hal. Amr bin Jamuh as-sahabi al-jalil anakuja katika vita vya Uhud, alikuwa ni mtu kiwete, kiguru, mguu wake mbaya. Anaambia Rasulullah, mimi nikipigana hawa nitaingia aljanna? Akasema naam, utaingia aljanna, na nikiingia aljanna mimi nitatembea mguu wangu ni kiwete. Angalia maneno mazuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anampatia huyu sahaba Amr bin Jarrah bin Jamuh, anaambia utaingia fil janna na miguu yako kamili, hakuna kuwa mgonjwa fil janna, hakuna kuwa na maradhi fil janna, hakuna kuwa kipofu, kila mmoja ataingia katika hali ya afya kamili. Kwa ndugu zangu katika imani, wale ambao wameingia katika mtihani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua moja katika viungo vyako, aidha ni mkono wako au ni macho yako, jua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakudhalilisha, bali daraja, kama ilivyokuja katika hadith, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wale vipofu, man ibtuliya bil habibatayn, yule ambaye atakayepata mtihani kwa yake mawili, macho mawili, fasabr falahu aljanna, yule ambaye atapoteza macho yake akasubiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama atamuingiza aljanna. Hadha huwa alislam. Hii ndio bishara njema kwa Waislamu, ndugu zangu katika imani. Na ndivyo wale wema waliokuwa wakiishi wakisubiri katika mtihani. Kwa hiyo usijione wewe ni duni, jua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa hii mtihani ili akupatie daraja. Na ndio ikawa wewe ni kiwete, lakini Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingi, labda amekupa mali, amekupa akili, amekupatia uwezo wa kuandika vitabu. Wallahi maulama wangapi katika asri hii na zamani ni vipofu. Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi alikuwa ni kipofu, A'mash na wengineo maulama wa zamani. Imam At-Tirmidhi alikuwa ni kiwete. Hao wote walikuwa maulama, lakini Mwenyezi Mungu aliwatia mtihani. Haimaanishi kwamba wewe unapokuwa ni kiwete au kipofu Mwenyezi Mungu amekunyima neema zote. Leo fatwa ikiwa ni Ibn Baz, sote tunakubali, tunasalimu amri, na ni mtu alikuwa kipofu. Khatib Farisul Minbar Abdul Hamid Kishk rahmatullah alayhi alikuwa ni mtu mfasaha, alikuwa yeye khutba yake ya Ijumaa baada salatu al-fajr msikiti imejaa. Alikuwa ni mtu kipofu, lakini anaongoza wenye macho. Kwa hiyo upofu sio upofu wa macho, al-a'ma fi al-qulub, upofu ni wa moyo. Ndugu zangu katika imani, wewe kama Muislamu dauri yako ni nini katika kuwasaidia hawa walemavu? Wewe hauwezi ukajitoa. Hawa ni watoto wetu, hawa ni ndugu zetu. Kila familia au aghlabu ya familia nyingi Wanaye mtoto ambaye ni mgonjwa wa akili, au baba au mama, wanaishi na sisi, ni watu wetu, ni watoto wetu. Lakini malasaf kuna baadhi yetu sisi leo hawa watoto tunawaficha kwa sababu ya kuhofia aibu. Mtoto ana autism, maradhi ambayo inamfanya mtoto kuchelewa kujua mambo. Watu wanamfungia mtoto ndani ya nyumba. Mtoto badala ya kuwa mkubwa anazidi kuwa mdogo, kwa sababu wazazi wanaona haya, wanaona aibu kutoka na mtoto kama huyu. Hii ni qadari ya Allah, laisa laka min al-amri shay. Wewe huna chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu amekadiria hiyo. Unaogopa nini? Unaona haya kitu gani? Mtoto anakaa ndani ya jela, hapati jua, hapati chakula kizuri, hachezi na wenzake mpaka anakufa kwa sababu watoto, baba anaona haya watoto wakuja kuonekana mtoto wake hali hii. Wewe una tofauti na Makuraishi wa Makka waliokuwa wakizika watoto wao wa kike hai, hauna tofauti na wao. Leo wasiokuwa Waislamu ndio wamekuja kutufundisha sisi bidhaa zetu sisi, dini yetu sisi. Angalia, uliza leo katika hii East Africa ni wapi Waislamu wana markaz ya kuwafundisha na kuwalea isipokuwa ni chache. Wale watoto wenye Down syndrome, watoto wenye autism wako wapi leo? Tumebaki kuwapeleka katika markazi ambazo za Kiislamu, wanalelewa katika malezi ambayo si ya Kiislamu, kwa sababu ya sisi tunaona kwamba hii ni kisirani, ni taksir, ni madhambi, ni aibu. Ilhali haya yenda ikawa Mwenyezi Mungu anakurehemu wewe, anakupa mali wewe, anakusitiri na mengi, kwa sababu amekupatia mtoto mgonjwa, amekupatia mke mwenye akili. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alikuwa anaishi vipi. Ndugu zangu katika imani, hii khutba haitakuwa ndefu kwa sababu mengi mnayajua na mengi mmeyasikia. Wewe kama Muislamu umechukua responsibility gani ya kuweza kuwasaidia walemavu katika ulimwengu huu? Au unangoja organization, unangoja idara ya serikali ikusaidie? Ndugu yangu katika imani, kuwa Muislamu ambaye anajituma, kuwa Muislamu ambaye anawajibika kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama individual, wewe binafsi umesaidia vipi kuweza kuwasaidia walemavu, kando na kuwapatia sadaka? Maanake leo hawa walemavu wengine wana uwezo wa kushona, lakini kwa sababu hakuna mtu anashughulika nao wanakuja kuomba hapa msikitini. Kuna wengine anajua kuandika zile hati za Kiarabu, lakini kwa sababu hakuna mtu anamshughulikia amebaki kuomba hapo mpaka anakuwa mwongo, kwa sababu hakuna Muislamu anashughulika na yeye. Lau sisi tungechukua hawa watu tukawaangalia ni kitu gani cha kufanya tuweze kuwasaidia katika maisha yao, bila shaka, bila shaka kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu amempatia katika talanta ako nayo au uwezo nao, inataka tu watu waweze kuidevelop ili waweze kuondoka katika maisha udhalili kama hii. Lakini tuko wapi sisi? Mtu anaona raha kujisifu, watoto wangu wa kiume hawa wana afya, wako sawa, hawa wa kike mashallah. Yule mgonjwa anafichwa ndani, unakuja kusikia baada amekufa, mtoto fulani amekufa. Mtoto yupi? Mbona mimi simjui? Wewe anakuwaga mgonjwa anafungiwa kwa ndani. Hii ni dhulma ndugu zangu, na hii ni kesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema Mwenyezi Mungu amekupa, yenda ikawa usalama wako na neema yako na riziki yako inapita kwa sababu ya huyu mtoto au ndugu yako ambaye ni wazimu au ni mgonjwa. Allah subhanahu wa ta'ala anakurehemu wewe, kama alivyosema Mtume sallam, hii umma Allah subhanahu wa ta'ala yansuru hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu anainusuru umma huu kupitia hawa madhaifu, bid'awatihim, kwa dua zao, wa salatihim, na sala zao, wa ikhlasihim, na ikhlasi zao. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza mimi na wewe tufanye tukiwa na watu kama hawa, la kwanza kabisa tuwaheshimu, tusiwadhalilishe, tusiwatukane mbele za watu, tusiwakejeli, tusiwafanyie istihza mbele za watu. Leo min alayam mtu anamwambia wewe kiwete njoo hapa, wewe kiwete njoo hapa. Hii ni haramu ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Unamuita wewe kipofu njoo hapa, wewe chongo njoo hapa, wewe mweusi njoo hapa, wewe mwenye nywele ngumu njoo hapa. La wallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni mcha Mungu. Wa ala sabili mithal, yawm min al-ayyam الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود كان دقيق الساقي، alikuwa mikono miguu yake membamba, alikuwa mfupi kasir.
Qasirul qimma. Yawm min al-ayyam amepanda juu ya mti, anataka kumtolea mtume mti wa mswaki arab au tende. Alipopanda juu, upepo ukapiga ile kanzu yake ama ile rida yake, miguu yake ile nyepesi nyembamba ikaonekana ikicheza, watu wakaanza kucheka, maswahaba wakaanza kucheka vile mwembamba na ni mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam faghadhib, Mtume akasirika, akaambia atadhakuna, mnamcheka, min diqqati saqai, mnacheka miguu ya Ibn Mas'ud. Walladhi nafsi biyadihi, anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu athqal fi mizan min jabal Uhud. Huyu Ibn Mas'ud miguu yake nyembamba, dhaif, ghulamul muallim. Huyo Mtume akisema ghulamul muallim, kijana mwenye ilmu, mtu wa kwanza kusoma Qur'an jahran mbele ya makufar ni nani? Ibn Mas'ud. Anapanda juu mtende, mnacheka miguu yake, basi miguu yake ni mizito fi mizani yawm alqiyama kuliko jabal Uhud, li'annahu yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar. Huyo mtu alikuwa akifunga usiku, akifunga mchana, akiswali usiku, mnacheka miguu yake. Na leo ndio sisi kazi yetu, tukimwona mtu kiwete tunacheka, tukimwona mtu haoni, badala ya kumwelekeza njia unampoteza njia. Kipofu akisimama kila mmoja anaondoka, utafikiri ni najis, asikuguse na mti wake. Aina nahnu, sisi tuko wapi na Uislamu? Ndugu zangu katika imani, hawa watu wametengwa, hatuwashughulikii, hatuna habari nao, kana kwamba hao hawafai kuishi na sisi. Ibn Mas'ud, Mtume anakasirika, anakasirika ndugu zangu katika imani. Kwa nini mnamcheka huyu? Bali Mtume swalla sallam anafuatwa na mwanamke alikuwa fi shay fi aqlihi, yani majnuna, mwanamke wazimu, anakuja kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, na maneno nataka nikwambie, na haja na wewe. Sikiliza Mtume anamwambia nini? Anaambia unataka tukutane wapi, saa ngapi na wapi? Huyu mwanamke hana akili, lakini Mtume anamwambia unataka nini, wapi tukutane? Wakaweka mauid na Mtume swalla sallam, wakaenda, Mtume akamsikiliza haja yake, pamoja na kwamba ni majnuna, lakini rahma na lutfu waliokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakupenda kuwa hivyo. Mtu hajapenda kuwa wazimu, hajapenda kuwa maskini wa macho au wa mguu. Hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe bado uko hai, usijiaminishe. Nani anajua maisha yake atamaliza kama yuko salama? Wangapi wamezaliwa na mali yao na akili zao, leo wako kwenye wheelchair, hawana miguu, hawana mikono, wanalishwa, wanavishwa, wanaogeshwa, bado yuko hai. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni kuwafanyia heshima. Tukiwaona tuwape heshima kamili. Lakini leo sisi ndugu zangu katika imani hatuna hilo. Angalia Abdullah ibn Umm Maktum. Abdullah ibn Umm Maktum alikuwa ni mtu kipofu. Anakuja Mtume anaongea na wale masanadid Quraysh, anataka kumuuliza baadhi ya masaili ya dini, na Mtume anataka kueleza wale watu. Sasa Mtume akaona kama vile huyu nitazungumza naye baadaye, wacha niwapate hawa. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamkemea Mtume sallam, abasa wa tawalla an jaa al-a'ma. Wewe ambao uliokunja uso ukaangalia kando alipokuijia kipofu. Baada ya hapo Mtume kila kimwona Ibn Maktum, marhaban, karibu kwa yule ambaye amenikemea Mola wangu kwa sababu yako wewe. Akimweka katika majlis, akikaa naye. Lakini leo sisi wao vipofu tunaweka, wewe kaa kule mbali msikitini, simama kule, ngoja kule nje, usikae hapo. Kiwete kaa kule. Yaani hata watoto wetu psychologically wamekuwa wakidharau hawa watu, kwa sababu sisi wazazi tunawatenga, hatukai nao pamoja, hatuli pamoja. Ikija wakati wa chakula, wale viwete wakae kule, vipofu wakae kule. Subhanallah, huu ndio Uislamu ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Na hii ni maudhui ambayo leo watu wengi hawazungumzii, kwa sababu haina maana kwetu sisi, hatuoni umuhimu wa kuwazungumzia hawa watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni kuwarudishia heshima zao na kuwaweka sawa pamoja na sisi katika kila kitu, katika kula, katika kuishi, katika kuoa, Katika kuolewa, tusiwatenge. Wewe huwezi ukajua maisha yako utamaliza vipi. Unadharau, kumbe na wewe ajali na kungoja kesho, ukawa unasukumwa na wheelchair, unalishwa, unavishwa na wewe hujui. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nukta ya pili. Nukta ya pili ni kuwasaidia kwa kila njia. Kuwasaidia kwa kila njia. Kuwasaidia kuwasomesha, kuwasaidia kuoa, kuwasaidia kuwawekea matibabu. Mtu anahitaji mguu wa plastic tumnunulie atembee kama watu. Anahitaji gari, wheelchair anunuliwe. Anahitaji miwani afanyiwe. Anahitaji kufanyiwa operation ya macho ili aone, tumsaidie. Kwa sababu leo hawa watu wametengwa. Wallahi nakumbuka kisa kimoja, mmoja katika hawa alikuwa macho yake imeanza kupata matatizo. Akaanza kuja maskini kila msikiti, anaambia watu nichangieni, macho yangu yanazidi kupotea. Nimeambiwa nisipofanya upasuaji operation nitakuwa total blind. Watu wanampuuza, wanampa kidogo, na kuna watu wana uwezo wa kumsaidia. Na mashallah alikuwa na documents zote za kuonesha kwamba yeye anafaa kufanya upasuaji. Kilichokuwa kinamzuia ni macho. Ni pesa, ni uwezo. Akawa anaomba msikiti baada ya msikiti. Baada ya mwaka akaja kutana watu, ameshakuwa kipofu tamaman. Analia na Waislamu, anasema hawa Waislamu nitasimama nao yawm al-qiyama. Nilikuwa naona Qur'ani mimi, nasoma Qur'ani, naenda msikitini kwa macho yangu, sasa siwezi kuona. Wallahi nitakwenda kuwashtaki Waislamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usingoje mimi na wewe kushtakiwa. Mtu unamjua hali yake ni mbaya, ni kiwete au ni kipofu au ana upungufu aina yote, anataka kusaidiwa. Jamani, tuwasaidieni, kwa sababu hizi sadaka kwanza ni katika sadaka jaria. Huyu mtu kila akisoma Qur'an, kila anapokwenda msikitini unapata thawabu wewe. Kila anapofanya khairi na macho yake unapata thawabu wewe. Inakukosti kitu gani? Ndugu zangu katika imani, ni pesa ngapi tunazitumia katika upuzi? Harusi zetu, harusi. Juzi namsikia mmoja katika waziri wetu, Mungu amhifadhi, anasema kuna mahari ya dola 30,000. Mahari dola 30,000. Na kuna mtu anahitaji dola 1,000 kurudisha macho yake. Na kuna mtu anahitaji dola 500 kuwekewa mguu ya plastiki. Lakini sisi hatuoni haya. Hizi sadaka zitakusaidia ndugu yangu, wallahi kesho ukiondoka duniani tutakusahau. Wallahi utasahaulika. Lakini ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin. Vyote mlivyokuwa nao nyinyi vitakwisha, isipokuwa kile ambacho umekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa bakhili wa nafsi yako. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hilo wewe unakuja na sadaka umemsaidia kipofu. Wacha hata hiyo kumsaidia hospitali, hata kipofu akipita hapa kila mmoja anamtoroka. Akishika ile bakora yake kila mtu anafanya hivyo, utafikia ni najis. Wanamwacha nje maskini, anasimama hapo nje anangoja kutafuta usafiri. Waislamu wote wanamtoroka, hakuna hata mtu anamshikilia kumpeleka, kwa sababu hili ni jambo haliishi ndani ya nyoyo zetu, hatuna fikra hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwasaidieni hawa walemavu, tusiwatupe. Hawa ni watoto wetu, hawa ni ndugu zetu, hawa ni wajomba zetu, hawa ni Waislamu wenzetu. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine baada ya kuwasaidia, tuwapatieni majukumu, tuwapeni kazi. Kazi. Mtu amekuja, muulize, wewe ni kiwete, kazi gani unaweza kufanya? Mimi naweza kuandika, naweza kuchora, naweza kushona.
Mpatie kazi, mpe wadhifa. Usimtume kwenda kuomba pale nje ya msikiti. Hii sio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umm Maktum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka Madina alikuwa kimweka ni imam, na yeye ni kipofu. Isitoshe alikuwa ni muadhin wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpe wadhifa, mpe kazi. Unajua nini wewe katika maisha yako? Au unataka nikufanyie nini? Leo mtu akiwa kipofu, chunguza ndugu zangu. Kuna watu tunawajua sisi tangu ni vijana mpaka wamekuwa wazee, ni vipofu, wanaomba tu. Lakini ukikaa naye, kwa sababu hakuna mtu anakaa nao kuuliza unaweza kazi gani? Anakwambia mimi kazi naweza kuweza, naweza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri, lakini hakuna kunifundisha mimi Qur'ani. Hakuna. Leo makari wangapi ulimwengu ambaye ni vipofu wanawafundisha wenye macho? Lakini sisi hatuna hiyo fikra. Tunaona hawa washakuwa ni vipofu, washakuwa ni viwete, basi kazi yao ni kuomba tu. Tuwape wadhifa ya kazi. Wallahi unaona leo katika nchi za magharibi, ukimbagua disabled, ukimbagua mtu ambaye ni mlemavu, hiyo ni kesi kwa serikali. Akija kiwete anataka kazi, umnyime kazi, unaweza ukafunguliwa mashtaka. Aje kipofu ana uwezo wa kufanya kazi ukamkataa, kwa sababu wale wanatushinda sisi katika dini yetu, wanatushinda sisi. Kwa sababu sisi hatuna hiyo. Tunaona mtu akishakuwa hivyo basi hafai tena, huyu ni wa kungoja kufa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwachia huyu sahaba wadhifa kama huu, kwa anaswalisha umma. Hakumwacha Umar wala Uthman wala Abu Bakar, amemwacha Abdullah ibn Umm Maktum. Akawaambia Waislamu, kulu washrabu hatta yuadhin, kuleni mnywe mpaka adhini. Abdullah ibn Maktum, wadhifa ya adhan. Na hii ni kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anawabagua hawa, na ndio Uislamu huo. Ndugu zangu katika imani, tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu na tujitahidi kuwasaidia hawa, tuwape wadhifa hawa watoto ambao wako na problem ya kuzungumza. Labda hawezi kuzungumza, lakini ana kazi nyingine ya kufanya. Labda huyu ni kiziwi, lakini kazi ya mkono anaweza kafanya. We have to nurture this talent. Hii ni vitu iko ndani ya watu. Kuna mtu kiziwi, lakini kazi yake ya kufunga magari ni hodari sana. Lakini mpaka tuwatafute, tuwajue, tuwaulize, tukae nao, tuwasaidie. Mwanamke mmoja ni kipofu, lakini mashaallah hakuna mtu anajua kushona nguo kama yeye. Lakini nani amekuja kumgundua? Asiyekuwa Muislamu. Huyu ni mtoto wa kike wa Kiislamu, amelelewa na kanisa mpaka amekuwa ni fundi mkubwa, amefungua sasa kiwanda ya kushona, kwa sababu mtu mmoja ambaye hakuwa Muislamu, mtu wa kanisa, alimchukua akamlea baada ya watu wake kumtupa. Leo ni vijana ngapi wa Kiislamu wanatembea hapa akili zao punguani? Wangapi wanakaa ndani ya majumba tu wanangoja mauti? Kwa sababu anaona mtoto huyu baba katika hesabu zake huyu hafai, huyu kwisha huyu. Anawaangalia wale kwa wazima tu. Hii ni jukumu na ni masuul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa ndugu zangu, baada ya kuwapatia majukumu, akhiran tujitahidi sana kuwatambua hawa watu, kutengeneza markaz, tukatengeneza station za kuweza kuwasaidia hao wenye matatizo kama haya. Hususan kuna baadhi ya ndugu zetu katika mji huu wameanzisha sehemu ya kuangalia watoto wenye maradhi ya autism. Hii ni maradhi hatari leo, na ndio maradhi ambayo inakwenda kwa kasi. Maradhi haya ndugu zangu katika imani, wanasema katika nchi za West almost 30 au 20 to 30% asilimia 20 mpaka 30 ya familia watoto wanazaliwa katika asili hii, mmoja anapatikana na maradhi ya autism, maradhi ambayo inamchelewesha mtoto kudevelop, kujua, kuzungumza, kujitegemea mwenyewe. Na ni jambo ambalo likiwezekana kuangaliwa mapema Linaweza likapunguza yale madhara. Ukawachukua wale watoto tukawashughulikia, wakawa wana manufaa katika ulimwengu kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia waweze kujisaidia. Leo baba uko hai, ukiondoka duniani nani atamwangalia mtoto? Na wewe ulikuwa umemfungia ndani ya nyumba. Tuangalie shida iko wapi leo. Kwa nini watoto wetu hawa viwete wanafanya kazi gani? Kwa nini wanaomba? Tuwatafutie marakiz. Tunaweza sisi kufanya haya, lakini kwa sababu shetani ametawala vichwa vyetu, tunaona kila kitu bwana tuwapeleka katika makanisa au maorganize. Leo wasiokuwa Waislamu ndio wanatushinda kwa markaz za kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, wenye disability. Shule ya vipofu hapa sio Waislamu. Ndio juzi Waislamu wameanza ile kufundisha Qur'ani kupitia ile braille, kusoma Qur'ani, wallahi alhamd. Lakini we need more. Population ya Waislamu imekuwa ni kubwa. Tuwe na institution za kuwafundisha watoto kusoma Qur'ani, kusoma hii masomo mengine, ili waweze kuwa na manufaa kesho. Leo kuna mawaziri katika ulimwengu ambaye ni watu wakubwa, wana macheo, ni vipofu, walipitia project kama hizi, walisaidika hivi. Mwingine alizaliwa miguu yake mibaya, ameshughulikiwa mpaka sasa hivi anaweza kujitegemea mwenyewe, anasoma na ni daktari. Haya ni mambo yanawezekana ikiwa sisi tuko tayari kuwasaidia na kutengeneza marakiz, institution ambaye zinaweza kuwasaidia watu wetu hao. Lakini tukiishi hivi tutaishi katika udhalilifu na kwa shida, na kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anangoja kukuuliza wewe na mimi, fulani mtoto wako, mtoto wa ndugu yako ulimshughulikia vipi na ulikuwa na uwezo wewe? Ikiwa sisi tunaweza kugharamikia harusi mamilioni ya pesa, kwa nini tusichange au tukaanzisha marakiz ambayo inaweza kuwasaidia walemavu katika nchi yetu? Tuone mabadiliko. Tuone leo watoto wamehifadhi Qur'ani vipofu. Tuone leo watoto ambao hawana mikono ni walimu. Tuone watoto ambao akili zao ni punguani wanaweza kufanya kazi zingine. Lakini hii haiji isipokuwa hii itoke ndani ya nyoyo zetu. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya ucha Mungu, na hii ndio kusaidiana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni risala kwangu mimi na nyinyi. Kila mmoja akitoka hapa aiulize nafsi yake, dauri yako ni nini katika society, katika mujtama, ya kuweza kuwasaidia wale walemavu, ili usije siku ya kiyama ukaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فك أسر المسلمين، اللهم فك أسر المسلمين، اللهم فك أسر المسلمين.